Nilikuwa ndo naelekea kumaliza contract. Mwezi wa nne boss wangu akanipeleka hospitali. Na hata mimi sikuwa mgonjwa na kumbe ilikuwa setup. Kufika tu hospitali wakafunga mlango. Madaktari watano wakaniambia, "Wewe si uko na mtoto Kenya?" Nikamwambia ndivyo, niko na mtoto Kenya. Akaniambia kama unapenda maisha ya mtoto wako utakubali chochote tunakuambia. Mimi nikamwambia ni sawa. So nimelia mpaka nimechoka. Nikasema nikishindana nao wanaweza kuniua. Daktari akaniangalia tu hivi akasema niko na ugonjwa wa sukari. Hata hajanipima, hajanidunga drip, sijawekwa kwa mashini. Nikadungwa shindano hapa na nikashindwa shindano ya miguu.
Hapo kupima chochote.
Na boss na sijapimwa chochote.
Akasema kuna sukari. Na amekutoa kwa nyumba anakupeleka kwa hospitali cha lazima.
Nikasema Kwa lazima. Na boss wangu amesimama hapo.
Hukumwambia wewe ni mgonjwa.
Boss wangu alikuwa amesimama.
Huyu bosi wako hukumwambia wewe ni mgonjwa.
Hapana, aliniambia amechukua tu tukaenda.
Amekuchukua tu.
Vile nilidungwa shindano tukurudi nyumbani, like one hour tu vile nimefika, nikapoteza macho, nikienda choo na choo, nenda choo damu na pupu damu, sioni mbele. Nikasema hapana, nikapigia mamangu. Mamangu akapigia, akaambia Mama Sami, ni rafiki ya mamangu. Mama Samia akasaidia mamangu kuomba, na nilikuwa nimebeba kitambaa ya Ezekiel, Mama Samia alikuwa amepea mamangu. Kitu tu ikaniambia unateseka ni mwanangu, siko na kitambaa ya Ezekiel na Bible. Nikaingia kwa room haraka haraka. So hata sioni, nilikuwa tu nikishikashika mlango. Vile tu nilishika tu ile kitambaa ya Ezekiel nikakata uzi, nikeka kwa mdomo. Ukifungua hivi Bible kuna Bible ikara nini kitambaa ya red inakuwa katikati. Nikararua kitambaa yote. Nikaambia Mungu mimi niponye, mimi sikuwa mgonjwa. Nikaingisha kwa maji.
Ukararua hii inakuanga hapa ya redi. Sasa
Hapana, sasa hii na ni kwa Bible katikati, kitambaa inakuwa kwa Bible.
ukararua.
Nikakata yote, nikaingisha kwa maji.
Oh, ile ya katikati.
Nikaambia Mungu, hii maji nabadilisha kuwa damu ya Yesu. Ninapotumia, kama walikuwa wanatarajia nitakufa, sitakufa, nishindanie. Vile nilikunywa tu hivi, 1 hour nikapata nguvu ingine, nikaona kama ni miujiza. Nikarudi tena kwa meza. Mama akaniuliza, Lucy yu tabana, le kida yu tabana. Sasa tabana ni kusema we ni mgonjwa. Kaambia hala la hana mafi tabana. Sasa mimi sio mgonjwa. Daktari tena bosi wangu akanishika tena, akanirudisha tena hospitali. Akasema ati nimekuwa kichaa. Tena kurudishwa tena hospitali. Ile kitambaa ya Bible sasa nikashuka hapa. Na sasa hiyo nimeknock mamangu Kenya, nimempigia simu. Wanashikana na Mama Sami, sasa ni maombi. Nikamwambia we Mungu sasa niongoze hapa, tunaenda kuelekea kukufa. Vile tu nilifunga kitambaa ya Bible kwa kichwa nikaenda hospitali. Daktari akaniambia ati leo nataka leo nikudunge shindano ya vitamin A. Ai, nikamwambia daktari, nataka leo nionyeshe tu kwa kompyuta. Ni ugonjwa gani unasema niko na ugonjwa wa sukari? Akasema kwanza leo hii dawa nilikuwa natumia shindano sio ya sukari, ya kutumia hela. Ai, nikamwambia daktari hapana, mimi utanidunga leo hii. Haya, huyu bosi akamuuliza, ushu kidini. Asa nilikuwa najifanyanga kwa huyu bosi mimi sijui Kiarabu. Nilikuwa najifanyanga najua English. Asa hiyo siku bosi akaniuliza, kwani unajifanyanga hujui Kiarabu na unajua? Sasa ushu kidini ni kidini, sasa kitumie dawa kidini ndio nitapoteza akili, ndio niende nitolewe kidini sasa. Mimi nikasema hapana.
Walikuwa wanasema hivyo.
Sasa ushu kidini.
Oh.
Sasa ushu kidini, kidini, sasa hiyo dawa.
Sasa
Sasa hii ndio nini ya pili nilipewa shindano ya kujidunga ya sukari.
Sasa walitaka ukue kama kichaa.
Nilifanya nikuwe kama kicha.
Waende wakutoe viungo zako.
Sasa hii shindano ulikuwa unafinya namba 16. Bosi wangu akaniambia nidunge shindano 130, niweke hii shindano hapa. Na hii shindano nyingine ya box ndio unaingisha hapa, alafu unajidunga.
Oh, hizi ndogo zile. Unaingiza aje?
Unajidunga sasa hapa hivi.
Unaingiza aje? Oh. Sasa hiyo unaingiza hivyo.
Alafu unatoa hii shindano hapa, alafu unajidunga sasa kwa miguu.
Oh, sasa kuna shindano hapa juu.
Alafu hii shindano ingine, hii shindano ingine ni ya kumeza.
Mpe microphone.
Na hapa wameandika unameza mara moja. Bosi wangu ananiambia nimeze mara 4. Nikifika usiku nimemeza kama 9 hivi. Hii ya kutembe. Ai, hapana. Sasa kuna.
Mamedi huko hivyo mamedi wanaitana shakala kadama. Muo maid wangu akaniambia, Lucy, utafanya hivi, enda kwa choo, jifanye unamwaga, tupa kwa choo, alafu ukikuja jipake mafuta. Sasa nilikuwa nachukua hii najipakapaka hivi kwa nguo, akininusa anasikia harufu ya dawa. Sasa nikimwona anakuja, naanza kuhaps, naanza kujifanya naanguka. Akiniambia nibebe mtoto, natupanisha mtoto chini, najiangusha chini, anaamini kweli hiyo dawa inafanya kazi. Nikarudishwa tena tena shindano tena. Ai, nikapigia Mama Sami, nikamwambia mami, endeni kwa Mama Sami, hata kama ni kufunga mfunge kabisa.
Hebu iteremke.
Juu mimi naona hii mwaka sitamaliza. Huu bosi ni kama kuna nia mbaya. Miguu ikaanza kufura sasa. Nikasema hapana, niko na kitambaa ya Ezekiel. Nikachukua hiyo kitambaa nikafunga kwa miguu. Na sasa nikafunga tena kwa uzi zingine nilikuwa ninakula. Ikafika sasa mahali mama akiniita, nikimwangalia hivi anachanganyikiwa. Ananiambia la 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 yuro yuro yuro. Sasa niambia tu wewe enda sasa. Sasa siku nyingine akakuja kwa room yangu, sijui niliuanga nyoka kwa nyumba tulikuwa hapo kwa toy za watoto, unaekongwa CCTV pale na unakaa na watoto. Kwa Islamu hakuna kiketi, unakalia chini mkeka alafu una support hapa kwa mgongo. Sasa hiyo siku mama akaenda kwa mamake, nikabaki na mtoto kwa nyumba. Hiyo siku walikuwa wameenda side inaitwa Maka miezi 2 wakarudi. Kurudi sasa kitu kaniambia, Lucy, siangalishe tu mkono kwa hiyo kiketi. Kitu tu inanituma kabisa mpaka nasikia nywele yangu imesimama. Nikasema nataka nicheze tu kama Mkenya. CCTV si ile nimeinama, CCTV ni ile inakaa hivi. Na hiyo CCTV inazungukanga, ni ana control na simu. Anazungusha alafu inakuja na stop. Ukienda hivi anazungusha tena inakufuata. Nikaongoja tu imekata kona, nikachukua kitambaa nikafunga pa. Vile nilifunga nikazima hiyo kamera, nikateremka chini kwa stairs, nikafunga milango yote. Nikasema acha leo nataka kuangalia nini kwa hapa. Kwenda tu kuingisha hivi tu, kuvuruta hivi nikaona mkia ya nyoka. Sijui nguvu ilitoka wapi. Nikaenda nikachukua chumvi nikavaa kwa mikono, nikachukua gloves nikayashika, nikaiambia kama ni wewe ulikuwa unataka kuniangamiza nikufe, iwaritanie katika jina la Yesu.
Amen.
Niliposhika hivi ikayeyuka, ikayeyuka, ilikuwa imetoa meno hivi, ikayeyuka, ikayeyuka mpaka ikaisha nguvu. Nikaingisha kwa karatasi mbio mbio haraka haraka, nikaenda nikatupa kwa barabara na nikarudi nikasha CCTV, nikakaa mino innocent, sijui sisi kitu inaendelea. Ni kama hiyo kitu ilikuwa imemwambia.
Ilikuwa nyoka nyoka.
Ilikuwa nyoka kubwa ya green.
Na hata hukuiogopa.
Nilikuwa na mama, sijui nguvu ilitoka wapi, maana niko na hiyo kitambaa na niko na uzi ya Ezekiel kwa mdomo. Haya, si huyo mama nikaelewa nikatupa kwa barabara.
Ukaiua.
Ni kama mama alisense kuna kitu iendelee hapa. Akakuja akaenda kwa hiyo pale alikuwa ameweka akaangalia. Lucy tayari tayari shufe. Lekida le mwezi nekina. Nikasema why hata kama ingekuwa hapa mimi singekuwa hapa hivi. Nyoka inafanya nini kwa nyumba? Sasa ni ukisema umeona nyoka ukienda hata ni Saudi ama nchi nyingine, ukiona vitu zao kama unaua usiseme umeona, juu hiyo ndio uchawi yao. Wale waendi kazi wanakula, pesa inaingia, wanaendanga Maka wanatoa huko vitu zao, alafu wanakuja. Watu wengi wanakufanga juu ya kutolewa sacrifice. Ukienda huko hivyo, enda na Mungu, eka tu Mungu mbele, yote utashinda. Mimi nilikuwa nimejiamini kwa Mungu. Sasa vile nilio akaanza kusema tutafuta chini toys ya mtoto.
Akakuuliza.
Akaniambia ati tafute, tutafute nyoka ati toys ya mtoto. Sasa mimi nikaanza kujifanya natafuta, sasa najifanya kabisa sijaona. Haya tena akarudi hiyo wiki, akarudi tena. Akaambiwa ni mimi niliua. So mama akakuja na nia ya kunipeleka nini hospitali. Vile alikuja akaniambia leo tunaenda kwa hoteli. Huko kwa pikangi kwa nyumba, tunaendanga kwa hoteli. Na huko hivyo mchana ndio usiku. Usiku saa 7 ndio unapata mama anajipaka makeup, tunaenda out. Mna shida huko mpaka asubuhi ndio mrudi kwa nyumba. Sasa hiyo siku tukaenda kwa hoteli. Kwenda kwa hoteli, huyu mama akaniita mwanaume. Huyu mama wa mwanaume wa front huyu na serve chakula. Na unajua ukipatikana na mwanaume huko hivyo unauliwa, hakunanga kitu kingine. Sasa hiyo siku akaniambia ukangi na boss, wewe unakaa unachukianga mamedi sana. Wewe unakaa huko mwisho na wanakaa hapa. Sasa wakati tulisaviwa chakula, akaniita Lucy tayari. Nikaamka sasa tayari nikwambia kuja. Sasa vile nilikuja, huyu mwanaume karibu, alafu boss alikuwa ready na simu. Sasa wakati alikuwa anataka tukumbatiane, anipige picha, asend Kenya, aseme nimekutana na Mwanaume niuliwe, hivyo ndo kesi ipatiishe hivyo. Vile sio mwanaume alifika karibu na mimi, nikasikia kitu imenishika kwa miguu. Nilipoinama tu hivyo, mwanaume akaanguka kwa migongo yangu. Bosi akaniambia tuharakishe, tuharakishe, tusikae hapa, twende mbio, twende mbio, kabisa tujakula. Akaniambia ah, la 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 la, twende twende twende, twende tukukula, tukacha chakula.
Hata Mungu kula.
Nikaambia Mungu wangu asante, umeniokoa kwa majaribu. Sasa kesho yake ndio nilipelekwa hospitali, wakasema niko na ugonjwa wa sukari na mimi sina. Nikadungwa shindano, lakini Mama Samia alinisaidia kwa maombi, nikapona, nilimeza uzimi nikapona.
Amen.
Situmii juzi vile nilikuja nilikuwa nina choo damu na susu ilikuwa imeisha. Vile nitumia damu ya Yesu mimi nimepona kabisa, sina ubaya, nashukuru Mungu.
Leo ulikuja, nilikwambia utapona.
Nimepona
Ulikuwa unaniambia kila mahali kulikuwa kunatoka damu.
kabisa, nimepona,
Hakuna mahali kunatokwa na damu. Hata bridi, hata mahali popote.
sitoki damu, hata sijikuni popote, niko sawa.
Siwaambie Mungu ni asante. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Si Mungu ni mwaminifu. Unasikia anasema walitaka kumdunga hii mashindano. Umesema walisema wanataka kidini zako kukutoa.
Walikuwa wanataka kidini. Sasa shindano hii ya kujidunga ya kupoteza memory.
Ukuwe mwenda wazimu, usijielewe
Kupoteza ukoo wa ndazimu, usijielewe. Kwa dakika masaa unapelekwa hospitali, unatolewa kidini.
kama hujui.
Kama hujijui, ukitolewa kidini umekufa. Sasa wanasema ulikuwa ugonjwa wa sukari, sukari kakulemea na ukakufia Saudia.
Alafu wanatafuta makosa mingi, ulipatikana na mwanaume, hiyo ndio wanatumia sana.
Mimi mwanaume lakini yote nilishinda. Hata ilikuwa inafika mahali mama anaweza niangalia hivi anachanganyikiwa. Kulikuwa miungu ingine inakaa hivi. Ukiingia tu kwa room yake itakuangalia ya kuchonga.
Ya kuchonga, ya kuchonga.
Huyu mama alitupa, ananiambia Lucy, go to go bara, kubi bara, sasa ndio tupe barabarani huko hivyo. Ay, kuna buibui alikuwa anavaa. Hiyo buibui akatupa. Mzee akakuja akasema hapana Lucy, usaiomba hapa hivi. Sasa nikajua nimechokoza hapa hivi simba.
Wakakwambia,
Usaiomba hapa, usiimba. Juu mimi nilikuwa kitu kikuja.
uliwaambia walikusikia ukiomba, wakakwambia hapa usiwahi omba,
Usaiomba. Unajua pastor unaweza omba usikie umefika au ujijui umejisahau.
ushikwa na roho.
Sasa akakujanga akasema Lucy hapa usaiomba hapa. Funga hivi zipu sana kuonesha kwa mdomo uzi. Na mimi nikamwambia unachoacha kusali. Ukiacha kusali hata mimi siwezi omba. Sasa hivyo ndio tulikuwa tunabishana hivyo na hata mimi nitaacha.
Ukamwambia kama hutasali hata mimi sitaomba.
Sasa akakujanga hivyo akachanga tu. Sasa ikifika mahali anachanganyikiwa. Sasa ni kama mimi niko chini yake sasa. Anachanganyikiwa. Akikuwa na ile kisirani yake anataka kuniletea, nakumbuka kitambaa zake ilikuwa hapo. Nenda ninakata naweka kwa mdomo. Sasa mimi nakuja tu kama nimenyamaza. Ataniangalia, aseme hata nimesahau nilikuwa nakwambia wewe enda. Hivyo tu ndio mimi nilisurvive mpaka nikarudi Kenya.
Asante. Si Mungu ni mwaminifu. Na kama ameokoa huyu, unajua shetani anakuja kwa njia mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Si kama hiyo Hamisi anasema utajua mimi ni Hamisi. Sasa hiyo ni jina. Hamisi. Umesikia mapepo yenyewe sasa. Hiyo yako hiyo ni ya majirani, fitina ya majirani. Lakini sasa kuna maroho. Kuna nini? Kuna maroho. Sasa hizi ni maroho. Unasikia anasema alienda mpaka akapata nyoka yao, akaiua kwa ujasiri. Akaiua. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nilikuwa na Joyce siku nyingine akisema ya kwamba aliua vile tuliomba. Akaenda kwake akaua nyoka wengi walikuwa wamejaa kwake. Nyoka wakubwa usiku mzima anawaua. Si Mungu apewe uwezo wa kuua kila madhabahu ya giza. Kama ni nyoka usiwaogope, uwamalize kwa jina la Yesu. Wakija na njia yote ile uwamalize. Sema nitawamaliza mimi. Sema roho yoyote inayokuja kupigana na mimi kwa mfano wa mnyama, aidha ni mnyama nyoka, aidha ni mnyama paka, aidha ni mnyama wa aina yoyote ile, nitawamaliza kwa jina la. Kwa hivyo wakipanga kuja, wajue ya kwamba pia umejipanga. Wakijipanga kuja pia wajue umefanya nini, na utawamaliza kwa jina la. Asante mwanangu, Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kama ameokoa huyu mwanangu. Aliniambia wakati walimfanyia hivyo amekuwa na shida ya baridi na shida ya kutoka kwa damu kila mahali kwa mwili.
Umesikia mwenyewe akisema. Lakini juzi nilipatana naye nikamwambia, mwanangu, na kuombea kwa hii madhabahu, hata kama ni nini walikufanyia, unapona hapa hapa. Na hiyo damu imekauka mpaka wa leo. Situamini huyu Mungu wa hii madhabahu. Si muamini tu huyu Mungu. Uamini huyu Mungu.